Hii story niliandika nikaipa jina Not All Beauty is Documented. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwamba sio kila uzuri unajulikana duniani au unakubalika duniani. Kuna watu wanadhani kwamba kuwa mzuri ni kuwa na umbo namba 8. Kama unalifahamu au ulifahamu ile umbo namba 8, yani huku juu unakuwa mdogo, huku chini unakuwa mkubwa. Afu pia uwe na miguu ya chupa, yani miguu ya chupa inabidi iwe straight kama chupa, afu minene minene. Uwe yani kuna description nyingi ambazo watu ndo wanapenda ilo umbo, ndo umbo ambalo ukisikiliza miziki mingi unasikia ilo umbo. Watu wanasifiwa sana na ilo wenye ilo umbo. Na kama msichana wakati unakuwa unaweza ukasema kwamba he, sasa mimi mbona siimbwi, mbona sina ili umbo linaimbwa sana, mbona mimi sina? Unaona? Ile inaweza ikaleta insecurity. Na research inaonyesha kwamba wasichana wengi na sasa kwenye nchi za wenzetu ambao wanataka kufanya surgery ni kwa sababu walipitia ile bullying wakiwa wadogo. Bullying kwa maana kwamba walikuwa wanasemwa kwa maumbo yao kwamba labda una pua kubwa sana wewe, yani pua yako hiyo sijui nini. Mimi mwenyewe waliniambiaga hivyo, lakini sijui kwa nini hata haikuingia kichwani. Au unaambiwa miguu hiyo, miguu sijui ikoje, unaona? Au kuna comment, huyu kafanana kichwa kama babake, yani ana sura ya kike kabisa, hafai, sijui ataolewa na nani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumekuwa kwenye jamii ambayo usipokuwa na umbo fulani unashushwa chini. Huyu rangi yake sijui ikoje, mweusi, huyu sijui atakuja kuwa na nani. Unaona? Yani future ya mwanamke kwanza imekuwa tied na kuwa na nani, kuolewa. Alafu mbili, uzuri usipofanana na kitu fulani, yani kitu fulani ambacho kimekubalika, pia wewe sio mzuri. Sasa unajaribu kujiuliza, hawa wanawake wengine duniani ambao shape zao haziko namba 8, kwa mfano wa China, unajua na mataifa mengine mbalimbali, hata Tanzania wako. Je, sio wazuri? Ni wabaya? What exactly hii narrative inatupeleka? Where exactly? Kwa hiyo nataka ni kuencourage kwamba uzuri wako umezaliwa nao, haupo kwa mtu. Uzuri wako umezaliwa nao. Kazi yako wewe ni kujikubali, kujitunza na kujipenda. Unaona? Na kujipamba, naweza nikasema, kwa sababu unaweza kusema sasa kwa hiyo hapo unamaanisha kwamba nisipake lipstick, nisipake wanja, nisipake makeup, sijui kitu gani, kwa sababu mimi niwe natural tu. Yani kuna tofauti ya kuwa mzuri, yani kuwa mzuri tayari wewe ni mzuri, ila kujipamba na kujipenda na kujicare ni vitu vingine tofauti. Unaona? Kwa mfano, wewe una nywele zako nzuri tu, unaenda kusuka labda saluni, au unazichana, unaziosha vizuri, unafanya chochote unachofanya. Ile ni care, ni self care. Unaweka nywele zako vizuri, unaweka mwili wako safi, kila kitu. Kwa hiyo hiyo ni kitu kingine kabisa na kwenda kwa mfano kwenda labda kubadilisha rangi yako ya ngozi, kujichubua. Hiyo ni kitu kingine kabisa. Hiyo inaonyesha kwamba haujikubali, haujifahamu thamani yako, haujifahamu uzuri wako. Mungu amekuumba na rangi hiyo, hajakosea. Mungu kakuumba sijui labda miguu yako kama iko kama imepinda kidogo hivi, wewe unataka miguu iliyonyooka. Accept hiyo miguu iliyopinda, design nguo ambazo zitaendana na hiyo miguu yako iliyopinda. Kubali hali yako, accept yourself. Yani wewe ni zaidi ya mwili, wewe ni roho, wewe ni nafsi, una nafsi. Yani wewe mtu anaye, yani wewe mtu akikupenda kwa sababu ya makalio, it's not right. You are more than that. Wewe ni zaidi ya viungo vya mwili wako. Wewe ni zaidi ya muonekano wako. Muonekano wako ni kama reception, lakini hoteli inakuwaga na vitu vingi, sio reception tu. Kwa hiyo take care of yourself, love yourself, accept yourself.
And see you soon. This is Najma Juma. You can follow my podcast on YouTube, Najma Juma Matengo.